Leo tuko hapa Zakhem kwa ajili ya maonyesho ya mifuko mbadala. Tumeungana taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali kuja kutoa elimu ya mifuko mbadala na kuonyesha maonyesho ya mifuko hii. Tunaamini kabisa wananchi wakiona kwa macho wakaona mifuko mbadala ni ipi na kuna aina ngapi za mifuko mbadala, itawawia vizuri waweze kuchagua kutokana na matumizi yao ya kila siku. Tupo hapa pia kwa ajili ya kutoa elimu. Tunatoa elimu, kuna watu wana maswali mbalimbali, tupo hapa kwa ajili ya kuwajibu na kuwaelezea vizuri kuhusu mambo yote yanayohusiana na mifuko mbadala. Lakini pia tunaishukuru serikali, tunamshukuru rais wetu, tunashukuru mawaziri na wote waliohusika kwa ajili ya katazo hili ambalo tunaamini kabisa mifuko ya plastiki ilikuwa na madhara mbalimbali kimazingira kama tunavyoona kwenye maji, kwenye vyanzo vya maji, nchi kavu na majini, na pia kiafya, na pia kwa wanyama, na pia kwa kilimo. Mifuko hii haiozi, inachukua miaka mingi. Na kama tunavyojua tangia imeanza kuzalishwa hapa Tanzania mwaka 1950 mpaka sasa hivi hamna mfuko ambao umewahi kuoza. Kwa hiyo ni mifuko ambayo haina faida kwetu na tunashukuru sana kwa ajili ya katazo hili. Na pia tunawatia moyo na pia tunawashauri na pia tunawaambia wananchi wakaribie katika fursa ya mifuko mbadala. Mifuko mbadala unaweza ukatengeneza hata nyumbani. Tuna wakufunzi mbalimbali, tumetoa elimu sehemu nyingi. Hata hapa kuna wanafunzi ambao leo wamekuja kuonyesha, lakini walikuwa wanafunzi. Kwa hiyo inawezekana kutengeneza kuliko kukaa vijiweni kufanya shughuli ambazo hazina maana. Ni vizuri ukajikita katika fursa hii na uichukulie kama fursa inaingiza kipato, ni kuwa serious kutokana na hitaji la soko la sasa hivi. Na pia tuna wananchi wengi walikuwa wanasema mandazi tutafungia wapi? Tuna mifuko ambayo tumetoa ambayo inaitwa karatasi pande. Karatasi hizi ni nzuri sana ambazo zinahusika katika kufungia mandazi, kufungia vitafunwa mbalimbali, kufungia chipsi. Kwa hiyo unaweza ukafunga huku afu ukaweka kwenye mfuko wako na pia ukaenda kwa umbali ambao unaweza kwenda. Mbali na hapo pia tuna mifuko aina mbalimbali kama tulivyoelezea, mifuko mbadala ipo karatasi, ipo ya nguo, ipo ya vitenge, ipo ya batiki, kuna vikapu. Tunaweza tukarudia enzi jamani, vikapu vinafaa, vinatumika kubebea mizigo na wanakuwa comfortable tu. Kwa hiyo inategemea na chaguo lako. Karibu mifuko mbadala imekupa machaguo mbalimbali, ni wewe tu kutokana na hela yako. Na tuna kauli mbiu yetu inasema mifuko mbadala imebamba. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, tunashukuru na pia hao waliojitokeza, na kesho pia tutakuwepo hapa kuendelea kutoa elimu, na kesho tutakuwa wengi zaidi ili wananchi waweze kupata mambo mbalimbali tofauti tofauti. Asante.
Kwa jina naitwa Jumbe Omari Mtambo, ni mkazi wa kata ya Kijichi kutoka mtaa wa Mwanamtoti. Kwa kweli kwanza tuna furaha kubwa sana kuona hiki ambacho kilichokuwa kinafanyika hapa kwa ajili ya kupambana na kupiga kampeni kuondoa mifuko ya plastiki. Kwa kweli ni jambo la muhimu sana kutokana na athari mbalimbali ambazo zinazotokana kutokana na mifuko ya plastiki. Na pili pia vile vile tumepata faraja ya kuweza kupata mfumo wa kuweza kupata wajasiriamali, kupata fani mbalimbali na kuweza kupata kujua nini ambacho wanaweza wakafanya kuongeza kipato kutokana kwa vikundi vidogo vidogo mpaka vikubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.